Hitimisho la habari za biashara. Wakati tunazungumza kuhusiana na taarifa ile ya kule nchini Kenya na panda shuka za Rigathi Gachagua, alikuwa akitufuatilia Edwin Kegoli, mchambuzi wa masuala ya utawala pale Nairobi, na tunaungana naye kwa muda mchache kuweza kufahamu hasa yale ambayo yamezungumzwa. Edwin, karibu sana kwenye EATV saa moja na karibu kutokea Nairobi.
Asante, ninashukuru kujiunga pamoja nanyi.
Kwa muda mchache, dakika haya yote ambayo yamezungumzwa hapa kupitia kwa Rigathi Gachagua inamweka kwenye mikakati gani kuelekea 2027? Yupo kwenye hatua gani kisiasa?
Naam, inaonekana kuwa anaanza kuanza kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa kinara wa Wiper Democratic Movement. Vile vile inaonekana kwamba anatafuta uungwaji mkono kutoka kwa baadhi ya viongozi kutoka mkoa wa Magharibi na vile vile kuweza kutafuta chama chake ambacho kitakuwa na umaarufu katika eneo la Mlima Kenya, na hii itamsaidia katika juhudi za kwenda katika uchaguzi ujao.
Ukimya wa aliyekuwa kiongozi wake William Ruto una maana gani? Hajazungumza lolote tangu ameanza kumshutumu.
Maana yeye ndiye mwanzo ama mwanzilishi wa mchakato mzima wa kumng'atua Rigathi Gachagua mamlakani, hivi kwamba hahitaji kuzungumza, bali Wakenya wanajua ni kupitia kwa amri yake ndiposa Rigathi Gachagua aling'atuliwa mamlakani.
Tumtegemee kwenye nafasi kubwa za uongozi miaka ijayo 2027, 25 kuelekea huko.
Italingana na jinsi mahakama itakavyoamua. Ikiamua kutupilia mbali kung'atuliwa kwake, basi atakuwa na fursa ya kuwania. Ikiwa mahakama haitatupilia mbali, basi hatima yake kisiasa itakuwa imetokomea mbali. Yeye atakuwa tu msaidizi wa kutengeneza viongozi, bali hawezi kuwa tena.
Edwin, tunakushukuru sana kutoka Nairobi, Kenya.
Asante.
Naam, huyo ni Edwin Kegoli, mchambuzi wa masuala ya utawala kutoka pale Nairobi, Kenya, kuhusu sakata la Rigathi Gachagua. Mtazamaji, ni hitimisho hilo la habari za biashara na hayo ya Kenya pia. Tukirejea hapa.